Kesi ya uhujumu uchumi namba 2330/2026 imeahirishwa hadi Machi 4 mwaka huu. Mmiliki wa taasisi ya Salamani Health Service Company Limited ambaye ni mkurugenzi wa taasisi hiyo na mwenzake Elia Makongo wanakabiliwa na makosa 841 huku wakisababishia hasara ya bilioni 1 mfuko wa jamii NSSF, ambapo makosa hayo wameyatenda mwaka 2021 na 2023. Upande wa utetezi umewasilisha ombi la kukutana na jamhuri ili kufanya plea bargain, kujadiliana na upande wa serikali kupata muafaka wa kesi hiyo. Wakili mwandamizi wa serikali ameiambia mahakama kuwa amepokea maelekezo ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali yakimtaka kukutana na watuhumiwa wa kesi hiyo kwa pamoja na wadau wengine ili kujadili makosa yanayowakabili. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi imefika mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, ambapo hakimu mkazi wa mahakama hiyo ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 4 mwaka huu. Hata hivyo, akizungumza nje ya mahakama, wakili msomi wa utetezi Alan Robi ameishukuru jamhuri kukubali ombi hilo ili kupata suluhu ya kesi hiyo.
Naitwa Alan Robi, ni wakili kwa ajili ya hiyo kesi ambayo ni kesi ya uhujumu uchumi 2330 ya 2026, lakini pia tulikuwa tumeweka maombi ya Makongwa ambaye yeye makosa yake yote hayo yanadhaminika, maana hakuwa na kosa ambalo halidhaminiki. Kwake kulikuwa na kosa linalo, yani yeye kwake dhamana anakubaliwa. Sasa tulikuwa tumepeleka maombi Mahakama Kuu mbele ya Jaji Matuma. Kwa hivyo kuna baada ya kufika pale mahakamani, Mheshimiwa Jaji tulimuaddress tukiwa wote wawili, ikaonekana kwamba baada ya kuweka yale maombi kuyapeleka mahakamani na kuyaupload mtandaoni, kuna document moja ilimisi, lakini ni njia tu za kimtandao. Kwa hivyo leo yalikuwa ni hayo maombi yasikilizwa, lakini hayakuweza kusikilizwa kwa sababu kuna document moja ambayo ni charge sheet ambayo ni kubwa, alake ni document kubwa, ina peji kurasa 410 na 214. Kwa hivyo haikuweza kuonekana. Kwa hivyo akawa ameomba to refile ili ndugu Elia Makongwa aweze kupata dhamana. Kilichoamriwa ni kwamba kwa sababu hawajaona ile nyaraka ambayo ni charge sheet yenye kurasa hizo zote, wamesema kwamba tuirudishe ili aweze kupata hiyo dhamana. Ni hicho tu kwa leo kwa Mahakama Kuu. Baada ya hapo tukarudi kwa Mheshimiwa Male ambapo wote walikuwepo, tumesikiliza, ilikuwa ni kutajwa tu na kupata taarifa ya msingi kuhusiana na majadiliano ambayo tulikuwa tumeandika barua ya plea bargaining kwamba tupo tayari, wateja wapo tayari kufanya majadiliano na serikali kwa kiasi ambacho wanakiomba, waone wanaweza wakalipa kiasi cha shilingi ngapi. Ila kwa leo tunamshukuru pia Mungu, barua tuliyoiandika imekubaliwa. Wamekubali kwamba tarehe 4 mwezi wa 3 2026 tutapata nafasi ya kukaa na kujadiliana. Maanake wamekubaliana na maombi yetu kwamba hawa watuhumiwa wapo tayari kufanya majadiliano na serikali na jamhuri.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.